Wa upinzani Raila Odinga ameweka bayana mrengo huo hautasitisha zoezi la ukusanyaji saini linalolenga kumng'oa mamlakani Rais William Ruto. Raila ambaye aliingia jijini Nairobi bila pingamizi kutoka kwa maafisa usalama amewataka wafuasi wake kujitokeza kwa wingi kuweka saini, akiwahakikishia zoezi hilo litaleta mabadiliko ya kujivunia katika uongozi wa nchi. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Henry Tende, Odinga anashikilia kuna njama ya kumwangamiza kutoka kwa maafisa wa usalama.
Kinara wa upinzani Raila Odinga aliingia jijini Nairobi kwa mbwembwe za aina yake. Safari yake ambayo wengi hawakuitarajia wakiwemo maafisa wa usalama ikichukua maumbo tofauti. Odinga akiabiri gari la umma almaarufu matatu, kisha kuchapa milundi akielekea jijini, akiwataka wafuasi wake kufata mtindo huo na kupunguza usafiri wa magari ya kibinafsi kama njia ya kususia ushuru wa mafuta ya petroli. Zoezi la ukusanyaji saini limepokelewa kwa kejeli na Naibu Rais Rigathi Gachagua, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, miongoni mwa viongozi wengine wa ndani wa Rais William Ruto, wakitaja hatua hiyo isiyokuwa na mwelekeo wala misingi ya kisheria. Mbele ya wafuasi wake, waziri mkuu wa zamani Odinga amejibu kejeli hizo na amekariri ukusanyaji saini ni zoezi ambalo litaendelea hadi liafiki malengo yake, na kusema sheria inatoa idhini kwa wananchi kumng'atua mamlakani kiongozi wa nchi.
Sasa tutasanya masahihi milioni 15, 15 ya kutoa imani kwa serikali bandia ya Ruto na Gachagua. Mko tayari kuweka sahihi? Kuweka sahihi ili isionekane ya kwamba Raila anaongea tu peke yake, lakini ana watu nyuma yake.
Kinara huyo wa upinzani akiwataka wafuasi wake kuchangamkia kwa wingi zoezi hilo.
Nataka kila mtu aweke sahihi yake. Wale mahaslas yote waliongea juu ya mambo ya mahaslas, mama mboga, mama mboga, jua kali, jua kali, maseremala na kadhalika, sio? Sasa wao wote wamesahaulika. Kwa hivyo tuko pamoja, si mko pamoja? Vijana, mko tayari? Mko tayari?
Tofauti kati ya upinzani na serikali zimetokana na mitazamo kinzani kuhusiana na masuala mbalimbali, mitazamo ambayo imezaa uhasama kati ya pande hizi mbili, upinzani ukitilia shaka utendakazi wa serikali ya Rais Ruto.
Tuliambia Ruto usiongeze mzigo zaidi, punda imechoka. Amekataa kusikia mambo ya finance bill mpaka itolewe, sio? Pili, tulimwambia mambo ya sava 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 sava. Tatu, mambo ya IEBC IEBC. Nne, mambo ya vyama kununua wabunge wetu.
Aidha, Raila amedai kumekuwa na jaribio la kumwangamiza mara si moja.
Pale ndio wakaanza kunipiga mimi risasi hapo hapo hapo. Yule jamaa, huyu jamaa anajulikana pale, yeye natoka kila mara, yeye ananiwinda kama mnyama. Namwambia yeye, Mungu iko, Mungu iko, na sitarudi nyuma, sitarudi nyuma.
Siku ya Jumatano uwanja wa Kamukunji utageuzwa tena ulingo wa siasa. Odinga akishikilia maandamano ya kikosi chake yataandaliwa uwanjani humo sawia na maeneo mengine nchini.
Siku ya Jumatano, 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 mko tayari? Mko tayari?
Henry Tende, Look Up TV.